Mwenezi, uko vizuri?
Mm. Mungu ni mwema.
Kutoka Tanzania mpaka nchini Kenya wewe.
Kutoka Tanzania mpaka Nairobi, Kenya. Tupo hapa, tumekuja kuendeleza kijiti chetu cha ushindi ambacho tulitoka nacho huko mwanzo mpaka tukafikia hatua ya kuingia makundi. Tumeyumba kidogo hapa katikati, lakini hapa leo Nairobi ndo tunaenda kuhakikisha kila kitu kinakuwa secured. Tunaondoa zile mikosi yote na tunakaa sawasawa kuanzia hapa kuendelea mbele. Tunahitaji pointi 10.
Unahitaji pointi 10.
10 points tunahitaji ili tuweze kuingia hatua inayofuata.
Wakati sasa hivi hamna hata pointi hata moja.
Ni kawaida na ninavyokuwa, ukiwa huna kitu unapiga mahesabu ya kupata kitu. Alafu ukishapata kitu unakuwa unapiga mahesabu ya kuzidisha kitu. Sawa. Kwa hiyo kwa sasa inabidi tuanze kupiga mahesabu ya kupata kitu. Tunapata tatu za leo, baada ya tatu za leo tunakuja kuendelea na zingine, tunakuja kuendelea na zingine. Kwa hiyo sio na wasiwasi kusema Azam sijui ana point sawa. Ila ndio ile ahadi inabaki kuwa vile vile. Anayecheka mwishoni ndo anayecheka sana. Yaani unaweza ukaona cheka mwanzoni, baadaye ukaona bana vipi bwana? Bana nilikosea sehemu fulani. Sisi ndo tucheke mwishoni sio mwanzoni. Hao wanaocheka mwanzoni wewe achana na wala usikutishe.
Watu wamewakatia tamaa ujue.
Kukata tamaa ndo sifa ya mwanadamu ambaye hana imani. Yaani ukijiona wewe mtu mrahisi kukata tamaa, manake imani yako sio thabiti. Ila watu ambao tuna imani thabiti tupo Nairobi leo. Ndio tuna imani thabiti na tukijua watu wameshindwa kupeleka na Egypt.
Ha?
Kwa sababu gani?
Ha?
Kwa nini wameshindwa kupeleka na Egypt? Wewe unajua kwa sababu gani?
Si wanajua anacheza na nani?
Walishajua kwamba zile point wanatoa sadaka. Watakachofanya chochote maana pointi tatu kule hawezi kupata.
Sasa unajua alikuwa anacheza na nani?
Wanacheza nani? Sio kwanza na wanacheza Al Ahly au na nani?
Ndio. Yule si
Sasa Ahly si timu tu kama timu zingine au sio timu ile?
wanasema sio, yani yule kumfunga huwezi kumfunga tu hivi hivi.
Huwezi kumfunga hivi hivi. Hasa walikuwa na haja gani ya kwenda kule na wakaribu nauli? Au kwa sababu hela sio ya kwao? Wangekubali tu basi, wangeandika kwenye makaratasi, jamani, hiyo mechi bwana, sisi tuna haja ya kuja huko, wapeni pointi 3 na magoli 3, tukutane tena Zanzibar. Wangewaandikia hivyo kuliko kujisumbua kwenda mpaka kule. Unaenda kufanya nini kule?
Ha?
Unaenda kufanya nini? Unasajili mchezaji na kuipeleka kule.
Na umeona salamu ambazo wamewatumia kwamba wanataka leo mfungwe.
Salamu ambazo wametuma. Ndio maana salamu zao sisi kwetu hazitutishi kwa sababu kipindi chote ambacho tulikuwa tunashinda wala hatukuwa na salamu zao na wala hakuna sema leo kusema kwamba wanaiombea Azam FC iweze kupata matokeo mazuri. Sisi ni dua zetu sisi wenyewe na juhudi za wachezaji na washabiki na viongozi ndio mpaka tumefikia hapa. Sasa unajua washaanza kuona dalili. Unajua mtu anayeelekea kwenda kufanikiwa unamuona tu kwenye dalili zake. Yaani dalili unaziona tu, huyu bwana huyu anaelekea kwenye kutoboa. Sasa washatuona tuna dalili za kwenda kufanikiwa, wanataka kujipendekeza. Waambie hatutaki dua zao. Na waendelee kutuambia kwamba hatutaki, wasituombee dua. Tuache na dua zetu.
Mnasali nyewe wenyewe.
Tunapiga dua wenyewe, ibada tunazifanya sisi wenyewe.
Lakini swala hili si la kitaifa ndugu yangu.
Swala la kitaifa ni kweli, lakini bila juhudi zako wewe muhusika, ili bado inabaki kuwa swala binafsi. Sijui umenielewa? Hili swala ni la kitaifa, ila kama juhudi zako wewe mwenyewe binafsi hazipo, hili linabaki kuwa swala la binafsi.
Nakuelewa.
Ukishinda kila mtu atasema kwamba sasa ushindi huu wa taifa na umeliwakilisha vyema. Ukichezea, hao wote wanaona kwamba watakuunga mkono, watakucheka.
Mwenezi, kabla hatujaenda mbali zaidi na bila shaka tutazungumza zaidi baada ya mchezo kuisha. Neno gani ambalo unaweza kuwaambia wachezaji kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu ni mchezo muhimu ambao mnahitaji kupata alama 3, na ukiwatazama wapinzani wenu pia na wao hawana point na wanahitaji kupata alama 3 kwenye uwanja wa nyumbani.
Kutoka Chamazi, maana sio Dar es Salaam tu. Kutoka Chamazi Dar es Salaam ni zaidi ya kilomita 1500 kama sio 2000 mpaka hapa Nairobi.
Mpaka hapa.
Kilomita ngapi?
2500.
2500 au 2000 mpaka unaikanyaga Nairobi. Wakitufanyia jambo lolote ambalo halieleweki wachezaji wetu, jambo lolote ambalo litakuwa halieleweki, ndugu yangu, tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya. Tutaonana wabaya.
Unamaanisha nini mwenezi?
Kuna kuonana wabaya kwa nini? Kwani sisi tuna maoni yetu? Na sisi tuna sehemu yetu kutoa maoni yetu, ndio tutapoenda kutoa maoni yetu huko. Haiwezekani tusafiri umbali mrefu kiasi hiko. Haiwezekani mabosi wametusaidia kwamba bana vijana, maana kuna watu wamepambana, akina meneja mauzo, akina Sherukindo, akina meneja, akina Rashid Sefu, akina CEO, wengi wamepambana kuhakikisha vijana wanafika kule. Na mabosi wenyewe wamekuja hapa waje kutuvua nguo ugenini. Yaani tuondoke kutoka Nairobi turudi Dar es Salaam, nchi mzima tunapita kuzomewa. Hatuwezi kukubali.
Kwa hiyo wewe hauna imani kama leo mtapoteza?
Hiyo kitu haipo hiyo. Yaani sisi leo kwa jinsi ambavyo tumejiandaa na mechi ya leo, swala la kupoteza kwa mechi ya leo, hiyo hesabu sijaiona.
Alipo. Kwa hiyo wenye dua zao tayari zishakwama sasa.
Hiyo wenye dua zao ambao wakae, kwa sababu kwanza hawana udhu na dua zao haziswi. Sawa sawa.
Yeah.
Dua zao kujiandaa kufanya dua ambayo inaeleweka. Ila wenye dua ambazo zinaswi tupo hapa Nairobi na imani na timu yetu.
Amna ngapi leo Nairobi?
Amna amna leo Nairobi anachukua chuma 2. Hizo ndo za uhakika.
Chuma 2.
Na sio amna amna. Maana amna amna ni kama kubahatisha.
Yeah.
Hapa tunazungumzia uhakika, uhalisia ambao upo.
Uhalisia, uhakika.
Tunampa chuma mbili, tunaondoka na pointi 3.
Za nani hizo? Za nani hizo mbili?
Wafungaji hao? Wafungaji hapa kidogo sijawaona vizuri, ila mbili nimeziona. Ila katika mbili hizo Jefta Kitambala bora akosi. Huyu wa pili huyu bado kuna watu kidogo kuna uzito uzito, sijajua kati ya nani na nani hapo kwamba Nado au Failasufi katika hawa wawili hao.
Failasufi wamemtaja sana huku Failasufi. Wanamuogopa.
Yule sio huku tu. Yaani mpaka mitaa aliyotoka Failasufi anatajwa mpaka kesho. Nini Nairobi? Mpaka huku alikotoka anatajwa Failasufi. Kwa hiyo na Failasufi kutajwa, yule ndio superstar kuwahi kucheza kwenye ligi ya Tanzania bara ni Failasufi. Yule wanasema ndio kipimo cha ubora wa wachezaji wa Tanzania. Nitajie mchezaji gani anajua kulinganisha ubora na Failasufi? Wanashindwa kuwafanisha kina Diarra tu akina Kamara kwa sababu ni magolikipa. Lakini kila mchezaji anayecheza ndani kumfanisha na Failasufi. Kwa acha Nairobi wamtaje, anajulikana ni mchezaji mkubwa na anacheza kwenye timu kubwa, anafundishwa na kocha mkubwa Florent Ibenge. Mashine ya kazi hiyo. Na kashatuahidi ushindi leo.
Mwenezi, Tutazungumza baadaye tena bwana.
Ibenge. Mimi nakupa uhakika huo, huo ni uhakika.
Sawa.
Yeah.
Haya.